Endelea mbele mtazamaji wa EastAfricaTV, kama bado uko na sisi usiondoke, kwa sababu ndo kwanza tumeingia soga yetu ya pili. Utajua rasmi tunaenda kuzungumzia nini. Kwanza nikwambie kuhusiana na Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Mkuu wa chuo hichi anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza March 2020 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Wanapatikana Mwenge na Sinza Mapambano. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia za vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi wengi wameajiliwa ama kujiajiri. Angalia hichi chuo kilivyo na uwezo wake, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia za vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754 864361 au 0715 075840. Wanasema KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa maendeleo ya viwanda. Mbona hivyo?
Ndugu yangu hujasahau. Basi
Na sio vitu.
Amedakia mwisho tu hapo.
Nanipa ugali na sahau vitu.
tunaingia kwenye soga yetu ya pili. Mwanne, soga pili nasemaje? Mniambie hapo kwanza.
Tunazungumzia kwamba je, unaweza kuishi mkoa upi tofauti na uliopo? Yaani wewe hapo tuambie sasa hivi kupitia ukurasa wetu wa Facebook tuambie, je, unaweza kuishi mkoa upi tofauti na uliopo? Au ingia katika Instagram page yetu ya DADAZ TV. Ushanielewa eh?
Sasa kwa nini isingekuwa nchi? Mimi sijaifurahia. Sijaifurahia.
Basi tufanye hivi.
Tufanye nyingine, sijaifurahia sana.
Vijana wanatumia bodaboda na bajaji kibiashara zaidi.
Kwa nini isiwe nchi? Nyingine hiyo.
Hiyo nzuri.
Nimesheheni leo.
Ndugu yangu umejaa nondo.
Nimesheheni, yani nimekuja na vitu vingi sana leo. Tuambie hapa, vijana wanatumia bodaboda na bajaji kibiashara zaidi ama wanachukulia tu poa?
Ehe.
Utakuta mtu mwingine kakaa tu pale anakula bata. Akija mtu mchukue huyo, mchukue huyo. Yaani anakula bata tu yani. Ana abiria yake wawili watatu, hataki kujichosha. Sasa tuzungumzie hapa, tuko na mgeni wetu ambaye yeye anaitwa Bwana Kasheja Bashiru, ni mkuu wa uhamasishaji elimu TAMOSA.
Bashiru.
TAMOSA ni chama cha
Chama cha
Madereva wa pikipiki, magurudumu mawili na matatu.
bodaboda na bajaji. Okay.
ndo magurudumu mawili na matatu mnaita nyinyi.
Na matatu.
Chama cha waendesha bodaboda na bajaji.
Karibu, karibu.
Karibu Bwana Bashiru.
Karibu sana Bwana Bashiru.
Asante, nawashukuru sana.
Sasa tunataka tuzungumzie kwanza hili swala. Vijana wanatumiaje hii fursa ya kuwa na bodaboda na bajaji? Wanatumia kibiashara zaidi au maki sasa hivi kuna bodaboda na bodaboda na bajaji ndio usafiri ambao sasa hivi ni rahisi kutokana na atmosphere ya Dar es Salaam. Yaani unakuta hiyo foleni yake hakuna namna, lazima utapanda. Unaizungumziaje hili swala? Wanatumiaje hizi biashara, hii fursa?
Ni kweli wanaitumia vizuri, wapo waliotoka na wapo ambao bado wamefeli. Kwa sababu kwenye kutafuta ni kama mtihani fulani. Wapo waelewa, wapo wasiokuwa waelewa. Natumai hata nyinyi mlioko hapa kuna wengine mnatambua mko kazini, kuna wengine wanatambua wanauza sura. Kwa hiyo hata kwenye kazi yetu iko hivyo hivyo.
Au wapo hapo hawatumii kibiashara zaidi, wanaona bora tuuze sura siku ziende.
Kwa hiyo wapo wenzetu ambao toka wanaanza pikipiki wako vile vile, unamkuta anabana yeboyebo, lakini kuna mwingine unamkuta ana pikipiki zake tatu.
Bana hivyo hivyo.
Yani ikikatika
Bana ibebo
Yaani maana yake nini?
anaibana. Yani ikikatika anaishona yeboyebo. Lakini kuna mwingine ambaye unakuta kaanza na pikipiki ya tajiri, sasa hivi anamiliki ya kwake, ana familia, anasomesha kupitia kazi hii.
Okay, sasa.
bodaboda ya kweli imekuwa siku hizi ni fursa kwa vijana kazi watu
Sana sana sana.
Ni kibiashara zaidi kwa vijana.
Lakini hawa bodaboda I say, unajua bodaboda wengi siku hizi ni wezi.
Kibiashara.
Yaani ni wezi, unatembea na kipochi chako kumbe wameshabebana humo kwenye bodaboda kwa wawili, mmoja anaendesha mwingine anafanya kukwapua. Hii inakuwaje?
Kishando wanaita.
Jamani.
Ni kweli, lakini watu wengi huwa tunashindwa kutofautisha kati ya mwizi na bodaboda. Anayeiba yule ni mwizi. Hata ukimpa gari atakukwapua. Ile ni tabia iko kwenye damu yake. Na mara nyingi watu wengi tukiona pikipiki huwa tunajua hii ni bodaboda. Natumai hata nyinyi hapa kuna wengine mnakuja na pikipiki zenu. Kwa hiyo watu wakiwaona wanawaita bodaboda.
Lakini sasa Bashiru, wanasemaga samaki mmoja akioza
Naam.
Wote wameoza ndio.
wote. Na yule tayari ndio yule ni mwizi, lakini ametumia bodaboda kama kivuli cha kutimiza lengo lake. Tayari anawaharibia nyinyi ambao ni waaminifu katika kazi zenu. Kama kiongozi, huwa mnatumia njia gani kuhakikisha kwamba haya mambo haya mnayaua ili msiharibiwe nyie?
Ni kweli huwa tuna taratibu. Kwa mfano hata kiongozi wangu mkuu, katibu mkuu, yuko Mtwara kwa ajili ya kutoa elimu. Sisi tuna elimu ambazo sio za kukaa darasani, kwenda kwenye vituo, na huwa tunashirikiana na jeshi la polisi. Kituo chochote huwa wakituambia bana, huyu ana tabia 1 2 3, kuna kuvuta bangi, kutumia madawa ya kulevya, sawa, kuna hiyo kukwapua, kuna hao wanywa viduku wanaotoboa masikio nini, yani wanatoka kwenye biashara wanahama maadili yetu. Huwa tuna taratibu ya kumfungia kwamba asipaki maeneo yale. Kwa hiyo tunakabidhi polisi waendelee naye kwa taratibu za kisheria za nchi, lakini sisi huwa tunajivua kwa hilo. Na ndio maana utakuta ukikuta umekwapuliwa, wanaokusaidia kumkimbiza yule ni bodaboda. Sasa angelikuwa mwenzao angekusaidia?
Yaani uwaga ni mabodaboda au sema inakuwa hapa. Yaani kimfano mtu anapaki hapa, anaenda kufanya tukio Mbagala kule. Lakini pia ni bodaboda.
Ni kweli. Ni kweli. Na ndio maana nikakwambia hivi kwamba sisi tunapombaini huyu mtu huwa kawaida tunafanya, yani kwa mfano ukitupa taarifa kwamba kituo fulani nilikwapuliwa, kile kituo cha pale huwa tunaongea na polisi, wanawabeba, wanaenda kuwabana. Watawaambia hii pikipiki tuliijua ni namba fulani, tulikimbiza kweli ilitushinda, lakini tuliijua. Kwa hiyo polisi wakishamkamata yule, akibainika ni bodaboda kweli yupo kwenye kituo fulani, huwa anafukuzwa.
Lakini Bashir, unafikiri haya matukio yanafanywa unapopita katika kituo fulani cha bodaboda? Unaweza kukaa tu barabara zako unatembea zako, kama ni Magomeni ni wapi, watu wanaendesha pikipiki yao, anakusogelea mpaka kule kwenye service road ambayo upo, imradi tu akuchukua kile kipochi chako hapa hapa safari.
Si ndio wengine wanatumia fursa wakiangalia labda ni usafiri sharp.
Ni kweli, lakini mimi siku zote huwa nasema kwamba hata sisi tunapata wakati mgumu. Mtu anaweza akakwambia nimekwapuliwa hapo ITV. Sawa. Mkienda kutafuta hiyo pikipiki ya muioni, kumbe aliyekwapua ni mtu ambaye labda anafanya kazi hapa, aidha ni mlinzi, sawa?
Ila ametumia hiyo pikipiki.
Yaani yeye ametumia ile pikipiki.
Kama kichaka.
Sawa? Ehe. Kwa hiyo mimi huwa mara nyingi nasisitiza kwamba kuna kazi ambayo huwezi kuwakumbusha polisi, lakini ile ni kazi yao, kwamba tusikubali mtu kwenye foleni, gari zinatembea, sawa, yeye amekaa tu anasubiri nini?
Okay.
Kwa hiyo yule kuna, yani polisi ni kwamba watumie mbinu ya kuwa wanatusaidia na wao kwamba yule mtu amtilie mashaka, kwa sababu huwezi mara nyingi wa simu au wa vikoba, hata sisi wenyewe huwa tuna patrol zetu kituo hadi kituo, huwa tunawabaini.
Mimi natamani nijifunze kitu leo kwa sababu nina mdogo wangu mmoja alikuwa anahitaji kufanya biashara hii ya bodaboda. Tena sijui ni bajaji, lakini sasa mimi natamani tujue leo ni ili uwe dereva rasmi wa bodaboda na bajaji, vibali gani ambavyo unatakiwa upitie?
Asante, nashukuru. Yaani cha kwanza uwe na leseni, upate leseni ya udereva, hilo ndo la kwanza. Ukishapata leseni ya udereva, kinachobaki ni leseni za kile chombo husika. Kwa mfano kama bajaji utalipia LATRA ambayo zamani tulikuwa tunaita SUMATRA, sawa? Utalipia insurance ambayo ni bima, sawa? Hapo hivyo vitu viwili ukishavipata na una leseni yako, utakuwa unaruhusiwa kuingia barabarani. Ila sasa utafata tena utaratibu wa kwamba chombo chako kinatakiwa kupaki sayansi kwenye kituo cha sayansi, wale wana quorum ya wanachama wao, ili wakuingize pale na wewe uwe mwanachama mwenzao, utafuata taratibu za wale.
Hiyo sasa hiyo inakuwaga ni uchaguzi wa huyu ambaye anafanya hiyo biashara kwamba mimi nataka nikapaki sayansi, mimi nataka nikapaki Mwenge. Inakuwaga ni uchaguzi wake ama nyie ndo mnakuwa mnamuamulia kwamba wewe utakuwa kituo chako ni hichi?
Mnampangia.
Kawaida mtu anachagua senta kwamba napenda senta hii.
Okay.
Akishachagua anapeleka kwa ule uongozi wa kituo kilichoko pale. Kile kituo kawaida yake huwa tulishatoa elimu, ni lazima wakufuatilie wewe unaishi wapi, kwa nini unakuja hapa.
Oho.
Sawa, wakishajiridhisha huwa tunadili sana na polisi kata.
Okay.
Tuko nao karibu, tunawapelekea jina, bwana mtu fulani ametokea sehemu fulani anakuja kwetu hapa. Kwa hiyo akisharuhusiwa basi tunakuwa naye.
Kwa hiyo pia anaangaliwa kama ana leseni au vipi, maana mabodaboda wengi hawana leseni na wapo kabisa kwenye wana sehemu zao ambapo wanapaki na hawana leseni.
Kisheria ni kwamba ni lazima awe na leseni. Yaani hapa tunazungumzia usheria, kisheria, hatuzungumzii kimtaani. Kisheria ni lazima awe na leseni kwa sababu hata we mwenyewe kama ni bodaboda au si bodaboda, ili uweze kutumia chombo cha moto kukitoa hapa na kusogeza pale, ni lazima uwe na leseni.
Lakini Ambao hawana leseni jamani. Juzi tu mtu kanibeba nikamuuliza, "Oh, na leseni hamna?" Hapa ndo najipanga panga. Yaani kila nikipanda wanajaribu sana kuwauliza. Mtu amemaliza tu darasa la 7 kule anachukua bodaboda.
Mimi nahisi ni kujipanga tu, alafu unajua Mai, kwenye masuala haya ya vibali na kuhakikisha kwamba umekamilika yani wewe ni salama kufanya hicho kitu, watu wengi sana wanafeli, unaona, na ndio maana watu wanafanya vitu ambavyo ni haramu, yani sio sahihi.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio maana wanakamatwa sana. Kwa hiyo vitu mambo ni mengi, lakini kikubwa ni kwamba unapoamua kuingia kwenye hii biashara, si ndio bwana Bashi, unatakiwa uwe committed kujiandaa kuwa na hivyo vibali, ugharamikie, yani kwa sababu by the way hiyo kitu unaoshughulikia na kuchukua muda, unaona kwamba inakutesa, inakuchosha, inakuja kuingizia pesa baadaye.
Na sio biashara ya bodaboda tu, sehemu yoyote, kitu chochote unachotaka kufanya lazima ufuate process.
Uongo? Yes.
Process.
Kila kitu kina mipangilio yake, hatua zake za kufuata ili ukamilishe.
Sawa.
Hata biashara tu ya duka lazima uwe na leseni. Wewe ukaangusha mduka wako hapo, alafu una leseni una chochote, mwisho wa siku lazima utafuatiliwa tu.
Ndio hapo naposhangaa.
Na mwisho wa siku unaishi njia za panya. Kwenye taa nyekundu unavuka, yani unaogopa kusimama kusubiri taa. Unaona nikisubiri hapa trafiki atakuja atachomwa funguo.
Takamatwa.
Na roli linakusubiri sasa.
Ujiamini. Tuambie tuna nini kwenye Salama na?
Ehe, tunaenda mapumziko kidogo, lakini kabla hatujaenda nataka niwaambie kitu kizuri kinakuja hapa kutoka Salama na TV show.
We.
Salama na ni kipindi kipya kinachomkutanisha mtazamaji au msikilizaji na Salama, Salama J yani, akiwa na marafiki zake. Watu maarufu wakiwemo wanamuziki, waimbaji, wachekeshaji, wafanyabiashara na wengineo ambao wanapiga stori tofauti tofauti na Salama J. Ni stori zenye kuelimisha, kuchekesha na kuburudisha. Unajua kinaanza lini? Kuanzia tarehe 30 Januari mwaka 2020, kila Alhamisi saa 3 kamili usiku, EastAfricaTV pekee. Sasa unaenda wapi hii TV na
Naomba siku zipae.
Ni hivi tu karibuni, si kesho kutwa.
kila kitu? Basi sawa.
Yaani naona kama mbali.
Ah, mbali wapi jamani, kesho kutwa tu
Nataka nimuone Salama.
Ni kesho kutwa inakuja sasa hivi.
mama.
Tunaenda mapumziko kidogo, tukirudi hapa tunaendelea na Bwana Bashiru.